Maliasili zetu tumerithishwa, tuwarithishe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai tukiwa na afya njema iliyotuwezesha kufika mahali hapa siku ya leo tukiwa tunaandika historia kwa Ngorongoro kwa kujenga jengo la kisasa kabisa la makao makuu ya uhifadhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pili naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia na kutoa fedha za kufanyika kwa ujenzi huu wa jengo la kisasa kabisa. Pili ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatambua una majukumu mengi mazito ya nchi hii, kwa kuridhia kutenga muda wako kuja hapa kutuwekea jiwe la msingi. Aidha, ni washukuru wageni waalikwa wote mliohudhuria kwenye hafla hii fupi kwa siku ya leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro inatekeleza majukumu yake kwa kufuata mpango mkakati wa miaka mitano 2020 2021 mpaka 2025 2026. Mpango mkakati wa mamlaka umeandaliwa kwa kuzingatia sheria iliyounda mamlaka ambalo inaainisha malengo makuu ya kuanzishwa kwa mamlaka hii. Aidha, maandalizi ya mpango mkakati yamezingatia mpango mkakati wa serikali wa miaka mitano, mpango mkakati wa Wizara ya Maliasili na Utalii toka 2021 mpaka 25 26, pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na miongozo mbalimbali iliyotolewa na serikali mara kwa mara. Mheshimiwa Makamu wa Rais, malengo makuu ya kimkakati ni pamoja na kuongeza idadi ya wageni kutoka wageni 700,000 kwa mwaka 2018 2019 mpaka wageni 1,200,000 ifikapo mwaka 2025 2026. Kuongezeka kwa makusanyo ya mapato kutoka shilingi bilioni 148 kwa mwaka 2018 19 kabla ya Uviko 19 mpaka shilingi bilioni 260 ifikapo mwaka 2025 2026. Maeneo mengine ni pamoja na kuimarisha ulinzi wa maliasili na malikale, kudhibiti janga la magugu vamizi ndani ya hifadhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali ilibaini maeneo ya Kitwai katika wilaya ya Simanjiro na Handeni katika wilaya ya Handeni Tanga kwa ajili ya kuwahamisha wakazi wa Ngorongoro kwa kuhama kwa hiari. Baada ya kubainisha, serikali ilifanya uamuzi wa kuhamisha wenyeji walio tayari kuhama kwa hiari kutoka hifadhi ya Ngorongoro, ambapo hadi kufikia mwezi Januari 2023 jumla ya kaya 551 zenye watu 3,010 na mifugo 15,321 zimehamishiwa katika kijiji cha Msomera. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awamu ya pili ya zoezi hili inatarajiwa kuanza mwezi Mei 2023. Wizara imekamilisha hatua za awali za maandalizi ikiwa ni pamoja na zoezi la utoaji wa elimu na uhamasishaji wa jamii iliyopo ndani ya hifadhi unaoendelea. Aidha, jamii wamehamasika vya kutosha na wengi wanaomba kuhama kwa hiari kwenda Msomera na maeneo mengine ya nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikuthibitishie kwamba zoezi hili halijasimama na sisi kama wizara tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika ndani ya miezi 5, miezi 6. Maana yake ni kwamba zoezi hili tumekwisha lianza maandalizi kwa mwezi huu wa tano, na mategemeo yetu kufika mwezi Disemba zoezi hili lote litakuwa limekamilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutokana na tishio la kutoweka kwa banuai, urithi wa kiutamaduni na rasilimali za miamba kunakochangiwa na ongezeko la idadi ya watu, mifugo, makazi holela na mimea vamizi ndani ya eneo la hifadhi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kutafuta suluhisho la kudumu katika kutatua changamoto zilizopo katika eneo letu hili la hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kutekeleza maelekezo hayo, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro iliamua kuhamishia makao makuu yake kutoka ndani ya hifadhi kuja eneo hili ambalo kimsingi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mkoa huu wa Arusha Eneo hili la Karatu ndilo eneo linaloongoza kuwa na hoteli nyingi za kitalii. Eneo hili la Karatu. Ni lazima tupongeze mkoa, lakini pia tupongeze uongozi wa serikali ya wilaya ya Karatu, lakini pia tupongeze uongozi wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Karatu kwa kuendelea kuwahamasisha wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza katika wilaya hii ya Karatu ambayo ni wilaya muhimu sana sisi katika wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kuanza ujenzi wa jengo hili la kudumu katika eneo hilo kutapunguza shughuli za kibinadamu zilizokuwa zikiendelea ndani ya hifadhi zetu, uwepo wa watumishi ndani ya hifadhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpango huo ulienda sambamba na zoezi la kuhamisha kwa hiari wakazi waishio ndani ya hifadhi la eneo la Ngorongoro kwenda eneo ambalo nimekwisha lizungumza la Msomera huko Tanga. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu unaotekelezwa katika awamu kuu mbili, ambapo awamu ya kwanza inajumuisha ujenzi wa jengo la utawala, nyumba za makazi za viongozi na uzio wa jengo la utawala, na awamu ya pili inajumuisha ujenzi wa viwanja vya michezo, kumbi za mikutano, karakana ya magari na mitambo pamoja na bohari ya kuhifadhi vifaa mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awamu ya kwanza ya mradi huu inatekelezwa kwa njia ya kandarasi ya kampuni ya China Jiangxi and International Technical Corporation Company Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 10 milioni 474 laki 5 26 elfu 694 na senti 25. Mradi huu ulianza mwezi Oktoba 2022 na unatarajiwa kukamilika kwa hatua ya awali mwezi Oktoba mwaka huu. Tunawapongeza sana wajenzi wa mradi huu kwa kwenda kwa spidi nzuri, lakini kwa ujenzi ambao unakidhi viwango ambavyo wizara tunategemea. Na kwa sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zaidi ya asilimia 35, na wameniahidi kwamba ifikapo mwezi Oktoba ujenzi huu kwa hatua za awali utakuwa umekamilika na tayari ofisi zitakuwa zimefunguliwa. Kwa hiyo tunategemea watendaji wetu kwa mwezi Oktoba wataanza kutumia majengo haya. Kwa hiyo tunategemea mkandarasi atakamilisha ujenzi wake kama ambavyo ametuahidi wizara. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kupunguza athari zinazotokana na shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi, mradi huu baada ya kukamilika unategemewa kuwa na faida mbalimbali zikiwemo kupunguza gharama za uendeshaji wa shirika, kuongezeka ufanisi kwa utendaji wa kazi na utoaji wa huduma kwa wateja wetu, kupunguza shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi, na hili ndio kubwa zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sambamba na mafanikio makubwa katika maeneo ya utalii, bado tuna changamoto kubwa ya uhifadhi inayosababishwa na uvamizi wa wananchi wanaoishi kwenye maeneo jirani yanayozunguka hifadhi zetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii inasababisha kuwepo kwa migogoro mingi baina ya askari wa jeshi la uhifadhi na wananchi pindi wanapojaribu kuwaondoa kwenye maeneo ya hifadhi. Lakini pia inasababisha migongano baina ya wanyama wakali na waharibifu na wananchi. Hali hiyo inapelekea wakati mwingine kusababisha vifo vya wananchi, lakini pia kusababisha vifo kwa wahifadhi. Leo hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekwisha poteza askari wetu wazalendo, wachapakazi, waadilifu ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu zaidi ya 15 ambao wameuawa na wananchi kwa kutumia silaha za jadi. Lakini leo hii tumesimama hapa, askari wetu zaidi ya 57 wamejeruhiwa na wananchi wakijaribu kuwaondoa katika maeneo ya hifadhi. Na changamoto hizi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hazisababishwi na Wizara ya Maliasili na Utalii. Ni kwa sababu wananchi wanaingia, wanavunja sheria, wanaingia katika maeneo ya hifadhi kwa kuingiza pengine mifugo au wenyewe kuingia kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za ujangili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeendelea kutoa elimu na tumewaomba wawakilishi wa wananchi kuendelea kutoa elimu umuhimu wa uhifadhi. Tunatambua, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninyi viongozi wetu wa nchi hii mnatamani kuona vizazi vya leo na vizazi vya kesho vikiendelea kushamiri, lakini haya hayawezekani iwapo wananchi watashindwa kupewa elimu ya kutosha, iwapo wananchi hawatatuelewa ni kwa nini tunaamua kuhifadhi. Misingi hii ambayo ninyi viongozi wetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mnatuelekeza Misingi hii ilianza miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 100, nyakati za mkoloni. Lakini misingi hii iliendelezwa na waasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika nyakati za ukoloni, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa na mapori ya akiba ambayo yalikuwa yanatengeneza 5% tu katika nchi yetu. Lakini wakati wa baba wa taifa mapori ya akiba yaliongezeka kutoka ile 5% iliyokuwepo hapo awali mpaka kwenda 15%. Na katika nyakati hizo waasisi wa taifa letu, viongozi, wazee wetu, marais waliopita walihakikisha kwamba hifadhi zetu zinaongeza wigo ili kulinda vizazi vijavyo. Na leo hii tumesimama hapa, tunayo zaidi ya 33% ya uhifadhi iliyopo ndani ya hifadhi zetu, na tunayo zaidi ya 51% ya uhifadhi katika maeneo ya mapori yaliyohifadhiwa na wenzetu wa TFS. Mambo haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hayakufanyika kwa bahati mbaya. Waasisi wetu walikuwa na maono makubwa ya mbele, na sisi kizazi cha leo, kwa maelekezo yenu Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutahakikisha misingi hii iliyoachwa na baba wa taifa tunaiendeleza ili iwe ni funzo, lakini pia iwe ni chanzo cha kuhakikisha vizazi vijavyo tunavilinda na tunaviendeleza. Misingi yetu ni maono ya miaka 100, miaka 200 mbele, kwa maelekezo yenu ninyi viongozi wetu waasisi wa taifa hili, na tutahakikisha tunalinda mitazamo yenu ambayo mnatamani kuona vizazi vyetu vya Tanzania tunaviendeleza, lakini pia nchi yetu inaendelea kushamiri, kupata mapato na kulinda vizazi vyetu, ili waasisi wetu baba wa taifa huko aliko aone kazi hii aliyotuachia tunaiendeleza kwa ajili ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kumekuwepo pia na uvamizi katika maeneo ya mapito ya wanyama korido, ambapo leo hii wananchi wameshambulia maeneo hayo, wamejenga majumba, lakini pia wameweka uzio kuzuia wanyama. Na tunapozungumza hapa, baadhi ya wanyama wako ndani ya mauzio yaliyowekwa na wananchi kinyume kabisa na sheria. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaomba nitumie fursa hii mbele yako niwaombe sana na kuwasihi sana wananchi kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo ninyi viongozi wetu wa taifa hili mmekuwa mkitupatia siku hadi siku. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa maslahi mapana ya nchi yetu na vizazi vijavyo, hifadhi hizi zilianzishwa, nyingi ya hifadhi hizi zilianzishwa mwaka 1890 wakati wa utawala wa Mjerumani, na tunaziendeleza hifadhi hizi kwa manufaa, lakini pia kwa kusimama na fikra za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kuona umuhimu wake aliamua kuziendeleza na kuanzisha maeneo mengine kama nilivyosema katika miaka ya 61 na miaka ya 64. Aidha, ikumbukwe kuwa wananchi ndio msingi wa uhifadhi. Wananchi ndio wahifadhi pamoja katika maeneo. Tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili watuelewe katika lugha ya uhifadhi na katika lugha ya kuendeleza taifa letu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hivyo sote kwa pamoja tusaidiane katika uhifadhi. Tupeni taarifa pale ambapo kumetokea viashiria vya wavamizi wa uhifadhi, nasi tutawapa ushirikiano wa karibu kabisa. Tutatoa taarifa ya viongozi wa uhifadhi katika kila kanda, ili kila mwananchi anapopata hadha yoyote, pengine hadha ya kuingia kwenye hifadhi au hadha ya kubugudhiwa kwa wananchi nje ya hifadhi, ili sisi kama serikali tuweze kuchukua hatua kwa wahifadhi ambao wanawabugudhi wananchi nje ya hifadhi zetu. Pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara imejipanga kupitia vyuo vyetu vya usimamizi wa wanyamapori Mweka na chuo cha usimamizi wa misitu Fiti kuona uwezekano wa kuandaa programu mbalimbali ya utoaji wa elimu ya uhifadhi kwa wananchi ili kupunguza changamoto hizi ambazo pengine zinatokana na uelewa mdogo wa wananchi wetu. Tumejipanga vyema kwenda kumaliza changamoto zote zinazokabili migogoro baina ya wananchi na wahifadhi katika maeneo yetu yote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kuyasema haya maneno machache, ninaomba uridhie kupokea zawadi ya kumbukumbu kwa ajili ya kizazi cha leo na kizazi cha kesho kwa kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yako Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Nakushukuru sana, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.